Jinsi vile tunaangalia manake tuliangalia katika wale haswa makamishna sita. Ukiangalia makamishna sita kidogo wanaonyesha sura ya taifa, manake utapata mtu ametoka katika eneo la Nyanza kule magharibi mwa Kenya, kuna yule anayetoka kusini, kaskazini mwa Kenya, kuna anatoka katika eneo la Pwani. Kidogo labda rais amejaribu, unaweza sema amekosa kuchukua kuonyesha uso wa taifa ama ameonyesha?
Nataka mnisaidie hii channel. Eh? Msaada yenye mtanipea ni ukikuwa mnanipea subscribe.
Ameonyesha, lakini kuna sehemu moja muangalie tu wale makamishoners yao.
Na mimi natafuta saa hii subscribe. Tutatafuta pesa za kawaida. Ati mimi naenda tu ile kidogo mnanipea naenda
Kuna bahati fulani alitoa huko watu wawili, na juzi tena alitoa huko mtu akawekwa afisi yake, ati ni mshauri, na alisema kwanza hata atapunguza washauri wake, lakini sasa washauri wake sasa ni 17.
na unajua ukipost au kuna nini watakupea viewers nini, so subscribers inakuwa so, lakini tutafikisha ndio.
Washauri wa rais 17 kweli, huu mshahara unatoka wapi?
Tukishanunua hiyo mic,
Ndio tunafinywa sana. Alafu kwenye hii pane tena alitoa huko watu wangapi?
unajua nikishanunua hiyo mic tutakuwa tunafanyia hata paka tao, tunaenda paka tunakomboa kwa nyumba, tunaachana kelele
Wawili, lakini maeneo mengine alikuwa anatoa mmoja mmoja. Ndio tunakuambia ulijaribu, lakini sasa hatutaki hivyo, uangalie pahali pamoja.
tunakaa chini tunakunywa soda tukikuuliza maswali sana.
Sisi sote ni Wakenya. You balance this nini equilibrium.
Bila shaka tukizingatia muda ambao kidogo umetuonyesha kisogo, mheshimiwa, tutasema tu ni asante kwa siku ya leo. Karibu tena katika Melissa TV siku nyingine, tukaweze tena kujadiliana ama kuhojiana, ukaweze kuwaeleza wale ambao ungelipenda kuwafanyia nini ama ungelipenda kuwafanyia nini watu wako.
Hizi ndio vitu tunafanya sana.
Asante sana mheshimiwa kwa kuzingatia muda, wacha tukaweze tu kukatia muda hapo.
Hizi Eh? Hizi photos.
Nimeshukuru sana bwana mheshimiwa, ndugu yangu Shikuku. Siku ingine ukinihitaji niko karibu, tukuje hapa tuwasiliane, tusaidiane mawazo. Asanteni sana.